Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Moja ya watu ambao walizungumza maneno ya kejeri kumkejeri nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz pale ambapo alitangaza kwamba yupo mbioni kuweza kununua gari lake la ndoto zake ambayo ilikuwa ni Rolls Royce. Sasa hakuwa ameweka bayana kwamba atanunua gari Rolls Royce aina gani kwa sababu zipo aina nyingi zaidi. Alikuwa ni H Baba ambaye alisema kwamba atakuna namna ambayo ataifanya baada ya Simba kuweza kununua gari hilo. Sasa baada ya Simba kuweza kukamilisha ndoto zake, watu wamemjia juu na kumwambia basi atimize lile ambalo alikuwa ameliahidi, kwa sababu tayari Simba kwa upande wake yeye alikuwa amekaa kimya na kusema kwamba atakapotimiza maybe mashabiki wake ndio watakaomdai H Baba kwamba bwana, uliahidi kwamba utafanya hivi, sasa hembu fanya ili tukuone nini ambacho ukweli, kama kweli wewe upo serious. Simba amekujibu kwa vitendo, kwa sababu hakutaka maneno mengi. Bwana, tunatambua kabisa kwamba H Baba kwa sasa yupo upande wa pili kwa maana ya Konde Gang, na hivyo basi wamekuwa ni moja kama vile machawa, wamekuwa wakizungumza maneno mengi zaidi ambayo wakati mwingine unakuta hayana maana yoyote ile. H Baba baada ya kuweza kumvaa Diamond Platnumz na kumwambia kwamba hana uwezo wa kununua gari la ndoto zake kwa maana Rolls Royce, na kudai kwamba mbona ametoa hata katika bio yake ya Instagram kwamba yeye ni Rolls Royce musician from East Africa, na hivyo basi gari na ndoto zake pia lilikuwa ni Rolls Royce. Sasa Simba kanunua Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2021 ambapo amefanya kazi kubwa na kufanya kitu ambacho kiukweli kila mmoja abaki kushangaa na kusema kwamba Simba kweli wewe ni mwamba. Sasa mimi kiupande wangu naweza nikasema watu wamemvaa H Baba. Kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja kwa maana notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana H Baba yeye aliweza kuzungumza maneno ambayo yalikuwa ni ya shombo, na naweza nikasema siku zote mtu akizungumza shombo, hembu kaa kimya huku ukimtafutia majibu ya kumjibu, na ikiwezekana mjibu kwa vitendo ili aweze kukaa na siku nyingine aweze kuwa amejifunza kitu. Hichi ndicho kitu pekee ambacho ameweza kukifanya nguri wa muziki wa Bongo Flava Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Bwana H Baba alimwambia Diamond kwamba hana uwezo wa kununua Rolls Royce kwa sababu alisema hizo ni level za kina Davido, lakini pia vile vile kina Burna Boy, kina Wizkid, na hivyo basi Simba asingeweza kufanya hivyo. Sasa unajiuliza ni mtu gani ambaye anaweza kumkataa msanii kutoka nchini kwake na kuweza kuwakubali wasanii kutoka nchi nyingine? Haya ndo yale yale ambayo alikuwa akiyafanya Mwijaku na kusema kwamba Burna Boy ni moja ya watu ambao watashinda tuzo hiyo, na kiukweli watu walimvaa sana. Sasa yeye naweza nikasema H Baba aliweza kuzungumza maneno ambayo yalikuwa yakimfunga. Na nini alikizungumza H Baba? Basi baki nasi Matukio Online TV ili tuweze kukupa hiyo. Ilikuwa ni moja ya maneno ya H Baba. Alisema kwamba endapo Simba atanunua gari aina ya Rolls Royce, basi yeye yupo tayari kuweza kutembea uchi wa mnyama. Watu wakamwambia bwana H Baba, hebu weka maneno ya akiba. Watu kama hawa Simba wamekuwa wanafanya vitu kwa weredi sana. Na yeye alikuwa akidai kwamba mtu anawezaje kumiliki pesa kiasi hicho katika akaunti zake za benki na kushindwa kuweza kununua gari la ndoto zake ambazo amekuwa akiimba miaka yote kwamba ni gari ambayo anaipenda, kwa nini asiweze kununua ili mambo yote yaweze kuisha? Kiukweli naweza nikasema jambo hili liliweza kuwagusa watu wengi, mashabiki wa Diamond Platnumz, na kumdai kwamba H Baba, endapo jambo hili litatimia, basi na wewe tutakuhitaji uweze kufanya yale yote ambayo uliyazungumza. Kiukweli naweza nikasema ilikuwa ni kauli ya kishujaa ya H Baba, huku akiamini kabisa kwamba huenda Diamond Platnumz akashindwa kumiliki pesa hiyo ya kuweza kununua Rolls Royce. Gari hizo inaaminika kabisa kwamba ili uweze kuzimiliki basi unatakiwa kuwa na mkwanja mrefu kidogo. Sasa Simba ameweza kuamua kuwajibu kisomi zaidi, kwa sababu mambo kama haya yanatakiwa kufanyika kiweredi, na H Baba amebaki kutoa midomo wazi na kuweza kuhaha kwamba bwana, kuna vitu vingi natakiwa ufanye, lakini mambo kama hayo pia vile vile Mwijaku tuliweza kuona ni moja wa watu ambao walikuwa wakibeza sana issue ya Simba. Hatimaye baada ya Simba kufanya, amesema kwamba ili Simba aweze kujihakikishia masuala mazima ya akhera na nini, anatakiwa kuishi maisha na sio kwamba kuhakikishia watu kumiliki vitu kama hivyo. Sasa mnapokuja kuzungumzia jambo kama hili, watu wamekuja kuwavaa hawa watu na kusema kwamba mbona mnakuwa hamueleweki? Simba akifanya hiki mnataka hiki, akifanya hiki pia mnazungumza jambo hili, mbona mnakuwa ni vigeugeu sana? Mambo kama haya hayatakiwi.
Diamond Platnumz ameamua kuwajibu pia kueleza kwamba mwishoni mwa mwezi huu ataleta gari nyingine, na moja ya magari ambayo ametamka kwamba atayaleta ni Bentley pamoja na Lamborghini. Unatambua kabisa kwamba mziki wa Bentley pamoja na Lamborghini ni mziki mzito, na naweza nikasema huenda pia Simba akawa amevutiwa zaidi na gari aina ya Bentley baada ya kuweza kuona katika zile studio za Swizz Beatz ambapo waliweza kumzawadia moja wafanyakazi wao, na hivyo basi Simba akawa amevutiwa sana kwamba ni moja ya gari ambazo zimepoa na mtu mwenye pesa na mtu ambaye hahitaji stress, basi anaweza kamiliki gari hizo na kuweza kupoa nazo, kwa sababu ni moja gari za luxury. Na hivi sasa tunaweza tukaona kabisa kwamba Simba anamiliki ndinga kali kama vile Cadillac Escalade mwaka 2015, lakini pia vile vile Cadillac Escalade ya mwaka 2021, bila kusahau ya huyu jini mpya ambaye amekuja, anamzungumzia RR kwa maana ya Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2021 ambayo pia anamiliki msanii kutoka nchini Nigeria, hapa namzungumzia Davido. Na tunapozungumzia Rolls Royce Cullinan, unaweza ukaita Rolls Royce Cullinan Black Belt ambayo kiukweli yeye peke yake ndo anamiliki, kwa sababu Davido si aina hiyo, ni Rolls Royce Cullinan lakini sio Black Belt. Hivyo unaweza nikasema Simba ameendelea kuwaonesha watu kwamba kila kitu kinawezekana, unatakiwa kufocus, lakini pia vile vile kuweka nia kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Sasa H Baba amebaki akitoa maneno ambayo hayaeleweki sasa, kwa sababu Simba tayari prove wrong wa wale wote ambao walikuwa wakimzonga zonga kwamba hana uwezo wa kumiliki vitu kama hivyo, hatimaye sasa amemiliki ndinga kali, kila kitu anachokifanya sasa wamebaki wakishangaa baada ya kugeuka tu kutoka nchini Marekani. Tunaamini kabisa kwamba safari yake inayokaribia sasa ni kuelekea nchini Afrika ya Kusini, ambako anakwenda kwenye lile swala la reality show yao ambayo itakuwa ikionekana Netflix, na pia vile vile inasemekana dili hili limewaingizia mkwanja wa kutosha zaidi. Kiukweli naweza nikasema endorsement ambazo amekuwa akiendelea kuingia Diamond Platnumz na makampuni mbalimbali ndizo ambazo zinaendelea kumuongezea mkwanja wa kutosha kama vile Pepsi na watu wengine mbalimbali. Hivyo basi Simba anaendelea kuweka utofauti, na leo hii Mange Kimambi aliweza kuzungumza na kudai kwamba tunapomzungumzia Simba basi tambua ni msanii mkubwa ambaye huwezi kumlinganisha na msanii yoyote yule, kwa sababu hilo ukubali ukatae, kuna wakati ukweli unaumiza na yeye pia hapendi kitu hicho, lakini mwisho wa siku inatakiwa ukubaliane na ukweli halisi kwamba Simba tayari amekwisha weka gepu kubwa zaidi baina ya wasanii wenzake. Sasa mambo kama haya hutakiwi kuhate tu kila wakati, wakati mwingine unatakiwa kukaa chini na kujifunza kwamba mwenzangu anafanya vipi, ili na wewe pia uweze kupata maarifa, lakini pia vile vile uweze kuendana na kasi ile ambayo anakwenda nayo mwenzako. Kiukweli Simba amekuwa ni mfano wa kuigwa. Sasa tunasubiri kuweza kuona Lamborghini pamoja na Bentley. Sasa sijui H Baba mtazungumza nini tena, au Bile Voba fundi manyumba mtaalamu mtambebea mahali gani? Kwa sababu huyu ndiyo chawa Promax ambaye kwa sasa anajiita chawa wa Blue kwa sababu ya gari ambalo amelinunua Diamond Platnumz aina ya Rolls Royce Cullinan. Kiukweli naweza nikasema ni hatua kubwa ambayo ameifanya msanii Diamond Platnumz, lakini pia vile vile kila mmoja anatakiwa kuweza kuiga mifano kama hiyo ili uweze kufikia mafanikio na malengo ambayo wenzako wanafikia. Nini maoni yako? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.